Inawezekana una mpenzi, mpo kwenye mahusiano, lakini huelewi, je, huyu mpenzi wangu kweli ananipenda, ana wasiwasi na mimi au hana mvuto kabisa na mimi? Inawezekana humwelewi kwa sababu umeangalia baadhi ya tabia zake zinakuwa zinakuletea sintofahamu kwamba oh, huyu nayemwangalia kipindi fulani ana react hivi, lakini baada ya muda fulani anabadilika ghafla. Kwa hiyo inawezekana unajiuliza maswali mengi, unajiuliza hivi kweli huyu ananiogopa mimi mpenzi wake au havutiwi kabisa na mimi? Kwa hiyo zifuatazo vitu hivi vitatu ukiviangalia utaweza kujua kwamba ya huyu kweli anavutiwa na mimi au huyu havutiwi na mimi ila ananiogopa. Twende moja kwa moja kwenye video. Kwa majina naitwa Johaness John, na kama huja subscribe basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kucomment, na hii itatufanya tuzidi kuwafikia watu wengi sana ambao watakuwa tayari kupata jambo ambalo litawasaidia kwenye mahusiano yao. Twende moja kwa moja kwenye video. Pointi ya kwanza ambayo itakusaidia uweze kujua kwamba mpenzi wangu sasa huyu ananiogopa au havutiwi na mimi, kwanza ni mkimya kwako, lakini akiwa kwa wengine unashangaa anaongea vizuri sana. Sasa ukishaona tabia ya hivi kwamba mkiwa wote ni mkimya, lakini akiwa kwa watu wengine ni mwongeaji tu, ana socialize vizuri, hapo utaweza kujua kwamba ya huyu hapa yawezekana ana act kwangu, yawezekana havutiwi na mimi, au yawezekana ananiogopa, kuna pressure fulani anakuwa nayo, hayuko comfortable akiwa na mimi. Basi hapo utaweza kujua. Lakini sababu au namna ya pili unavyoweza kumpima mpenzi wako kama either anakuogopa au havutiwi kabisa na wewe, unaangalia ishara za mwili wake. Kipindi akiwa anaongea, una uwezo wa kuonesha, anaweza aoneshe waziwazi kwamba huyu kwa jinsi anavyo react baada ya kumwongelesha jambo fulani, huyu huenda ananiogopa au huyu huenda havutiwi na mimi. Kwa hiyo lazima uwe makini kuangalia zile ishara za mwili wake ili uweze kutoa conclusion. Lakini jambo la tatu la kuangalia, lazima mwekee ugumu fulani akiwa na uhitaji wa jambo fulani kutoka kwako. Unapomwekea ugumu, oh, anahitaji kitu, unasema siwezi. Kwa hiyo utaangalia reaction. Je, reaction anayoitoa juu ya kukataliwa jambo fulani, je, ilikuwa ni kwa ajili tu anaonesha ile hali ya woga au hali ya kutopendezwa kwamba alikuwa ananitesti au alikuwa anahitaji kwa sababu tu amesema, lakini hayuko interested. Kwa hiyo nikimwambia hapana, basi na yeye anasema it's okay, it's okay, au inakuwaje? Kwa hiyo lazima uweze kumpima mpenzi wako ili uweze kujua, je, mpenzi wangu huyu ananipenda kweli, ananiogopa au havutiwi na mimi? Hii itakusaidia sana kupata mahusiano ambayo yatakuwa mazuri. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johaness John. Kama huja subscribe, huja like, huja share na huja comment, fanya hivyo ili tuzidi kuwafikia watu wengi. Nakushukuru na Mungu akubariki sana.